Bwana Yesu asifiwe.
Uma.
Miwechi yomo.
Mm. Mm.
Nayesimama hapa, nimesimama kwa niaba ya shirika la DRC kambi Nyarugusu, kitengo cha dawati la msaada aidha CBP. Kwa kabla sijaongea, ningeomba wafanyakazi wote wenzangu ambao kwa hapa mkifika huku mbele ili tuongee kwa pamoja. Karibu. Miwechi
Mm.
walioko mbele yenu ni rafiki ya ndugu yetu marehemu ambaye ametuacha, na hapa tutaongea hadithi kidogo ya ndugu yetu ambaye tumekaa naye kwa muda mrefu kama mfanyakazi mwenzetu. Ndugu yetu marehemu alijulikana kwa jina la Sadi Baelanya.
Wakambi aidha the village the class, karibu, na kama wapo nichukue sehemu nyingine. Viongozi kama wapo, naalika shirika la DRC. Oh, samani.
Beno miwechi miwechi longe.
Mm. Yes.
Kwa niaba ya kijiji cha ya tatu katika zoni ya saba tunao majonzi makubwa kwa kumpoteza kiongozi wetu. Katika uongozi wa kijiji, Baelanya Sadi alikuwa mwingine katika uongozi kama vile de klase wa klasi ya tano. Kwa hivyo kijiji kina pengo kwa kupoteza kiongozi wao. Ningependa viongozi waliopo karibu yangu wasimame tuomboleze kwa dakika moja.
Viongozi ambao kwa mahali hapa wa zoni ya saba, karibuni kwa ajili ya kuokoa muda tafadhali.
Sawa. Sina mengi ya kuongea kwa sababu yameshatokea. Ni kusema ya kwamba Sadi Baelanya, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi.
Amen.
Amin. Na wakati tutakapotoka malaloni, ningependelea kila mtu mahali pale alipokuwa aje atulie pale kidogo, apate kikombe kimoja cha maji atulize koo.
Amen.
Asanteni.
Sasa yes, tunalika kiongozi mmoja wa shirika la DRC.